Alright, amani iwe nawe, na mimi ni shabiki namba moja wa hatima yako. Habari yako Tanzania, habari yako Dar es Salaam. Mungu na kutende kwa mema na Mungu akubariki sana. Mimi ni shabiki namba moja wa hatima yako. Jina langu naitwa The Sniper One, Flash ya Radi. Unajua wakati wote nakupenda na kuombea na ninakutakia mema. Ndio maana mimi nashabikia hatima yako kila panapoitwa leo. Mtazamaji wangu wa Eagles Television, kwa mara nyingine tena napenda nichukue nafasi ya kipekee kabisa kuweza kuongea na wewe kupitia TV yetu bora kabisa na kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram pamoja na TikTok, ya kwamba wewe ni mtu wa thamani sana. Baba amenituma siku ya leo kwa ajili ya kuja kutoa mwaliko wa pekee sana. Nasema ni mwaliko wa pekee sana kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani sana. Ningependa tu kukualika katika ibada kubwa ya kinabii. Ni ibada kubwa ya kinabii ya matunda na kula matunda. Ni ibada ya celebration, ibada ya mashangilio, ibada ya matunda na kula matunda, ibada ambapo nakwenda kuachilia neema na kibali juu ya maisha yako. Siku ya Jumapili, mtazamaji wangu wa Eagles Television, tutakuwa na ibada isiyokuwa ya kawaida. Itakuwa ni ibada yenye mafuriko ya uponyaji, miujiza, maajabu na matendo makuu ya Mungu. Kama vile unavyoona watu wanavyoingia katika madhabahu yetu, hivyo unavyoona watu wanakombolewa, watu wanaponywa, wenye kansa wanabadilishwa, wenye ukimwi damu zao zinatakaswa, wasio na pesa wanapokea pesa, wenye uvimbe zinafutwa, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea. Sasa napenda nikualike siku ya Jumapili. Kama vile unavyotazama ushuhuda huu, ndivyo na wewe ya kwako itakavyotokea siku ile ya Jumapili, kuanzia yale majira ya saa 1 kamili mpaka saa 7, saa 8 za mchana. Utakuwa ni mvua ya unabii, deliverance na ukombozi usio kwa kawaida. Mungu ameniita kwa ajili ya kuwatabiria watu katika maisha yao. Napenda nikwambie tu ya kwamba katika madhabahu yetu tunakuruhusu tu kuingia na matatizo yako, walakini hatukuruhusu kuondoka nayo. Kwa nini ibada ya matunda? Na sasa siku ya Jumapili kwanza unatakiwa uje na matunda, uje na yale matunda mazuri, usije na tunda moja, uje na matunda 10, matunda 20, matunda 5, yale matunda mazuri yasiyokuwa na madoa. Ndugu zangu, ulimwengu wa kiroho unaamuliwa na ulimwengu wa asili. Kila ambacho tunaomba na kila ambacho tunakitaka ndicho ambacho mbingu inatupa. Na ndio maana kanuni ya madhabahu yetu na kanuni ya kwenye Biblia inasema hivi: unaona nini? Unaona nini? Unaamini nini? Unaamini nini? Unakiri nini? Unakiri nini? Alafu unatoa nini? Sasa angalia nini ambacho Mungu alikiona, Mungu mwenyewe aliyekuumba wewe na mimi. Nazungumzia ibada ya matunda siku ya Jumapili ambako nakualika usikose. Kama una mgonjwa, hebu mbebe uje naye. Kama una mtu yeyote mwenye matatizo ya aina yoyote, hapa kwenye madhabahu yetu unaruhusiwa tu kuingia na tatizo lako, lakini haruhusiwi kuondoka nalo. Katika kile kitabu cha Isaya 57 na ule mstari wa 19, Biblia inasema hivi: mimi nayaumba matunda ya midomo. Mungu anasema yeye Mungu anayaumba matunda ya midomo. Tunda la midomo ni nini? Ni kile ambacho unakikiri, kile ambacho unaamini katika Kristo, na kile ambacho unakiona, alafu kile ambacho unakitoa. Tunda ni mbegu inayotolewa katika ardhi. Baada ya mbegu kutolewa katika ardhi, ardhi itachipuza mazao. Tunda ni mbegu la imani. Tunda ni mbegu la mdomo. Ndio maana Mungu anasema ni mimi Mungu ambaye ninaumba matunda ya mdomo. Kile ambacho nakuja kukiri kwa ajili yako na kile ambacho utakiri kwa ajili yako, hicho ni tunda la midomo, linaenda kuzaa kile ambacho unakitaka katika maisha yako. Sasa Mungu anasema mimi ndiye Mungu ambaye naumba tunda la midomo. Biashara yako itakuwa ni tunda la midomo. Ndoa yako itakuwa ni tunda la midomo. Nataka uje siku ya Jumapili tuweze kukiri kwenda kuzaa matunda. Utabeba matunda yako kama alama ya upatanisho, kama vile Mungu anavyotuambia kwenye kitabu cha Mwanzo 1:11. Anasemaje? Anasema hivi, Mungu akasema nchi na itoe majani. Nchi ilitoa ikutoa, ni tunda la midomo.
Alafu mche utoao mbegu nao ukatoa mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zimo ndani yake, juu ya ardhi ikawa hivyo. Zingatia kwamba mti wa matunda unaozaa matunda kwa aina yake, ambayo kumbe mti wa matunda ina mbegu iko ndani yake. Sasa Baba ameniambia ndani yako kuna mbegu ya biashara. Tatizo ni kwamba tunda la biashara halijatamkwa. Ndani yako ni kwamba kuna mbegu la ndoa. Tatizo ni kwamba tunda la ndoa halijatamkwa. Ndani yako kuna mbegu la kujenga nyumba. Ndani yako kuna tunda. Tatizo ni kwamba lile tunda halijatamkwa ili liweze likazaa. Sasa Mungu ameniambia ndani yako kuna mbegu. Hayo magonjwa sio mbegu yako. Hiyo laana sio mbegu yako. Kutokuolewa sio mbegu kwako, wala kutokuzaa sio mbegu. Baba ameniambia ndani yako kuna mbegu, na hiyo mbegu inakwenda kutamkwa. Mungu akatamka na mbegu ikapandwa. Alichotamka lile neno ni mbegu juu yako, alafu lile mbegu linakwenda kuzaa matunda ya jinsi yake. Jinsi yake inamaanisha ya kila aina. Utajenga nyumba, utaendesha gari, utaoa, utaolewa, utakuwa na afya, majinamizi yatakimbia, majina mabaya yaliyokutamkia yatapotea. Hivi kuna watu sasa hivi wameandaa mbegu juu yako ili uende ukalale hospitalini. Nisipoweza kupindua hiyo juu yako, juu ya mamako, juu ya babako, juu ya kakako, juu ya dada zako, na kuambia kwamba watakulaza hospitalini. Kuna mtu amepanda mbegu tu ya kwamba pesa ukishika basi we pesa zako zisikae. Mimi naleta mbegu ya mdomo, Mungu akatamka, na ile mbegu kumbe iko ndani ya mtu. Mbegu inayozungumziwa ni kwamba hakuna kinachozaa bila mbegu. Kumbe wewe unataka kwenda kuwa na uzao, lazima wewe niweze kutamka mbegu ya uzao juu yako. Mtazamaji wangu wa Eagles Television, siku ya Jumapili utakuja na matunda, na haya matunda nakwenda kuyageuza kama point of contact, kama alama ya uthibitisho na upatanisho katikati yako wewe na baraka zako. Napozungumzia tunda, nazungumzia baraka. Itakuwa ni ibada isiyokuwa ya kawaida. Angalia jinsi watu wanavyoshuhudia walivyokula matunda. Angalia watu wanavyoshuhudia walivyovuka mto Jordan. Angalia watu wanavyoshuhudia walivyotumia mafuta. Angalia watu wanavyoshuhudia walivyokunywa maji ya upako. Angalia watu walivyoshuhudia walivyotumia chumvi ya kinabii, walivyotumia sukari ya kinabii. Mambo yalitokea. Sasa Jumapili hii naumba tunda la midomo. Utacheka badala ya kulia. Nataka usiache familia yako nyumbani, maana Mungu ameniweka kwa ajili ya familia yako. Nataka usimwache mgonjwa wako hospitalini. Nasema ni tunda juu ya tunda, ni tunda juu ya tunda, yaani ni baraka iliyopandikizwa juu ya baraka. Wewe utakuwa na uzao. Blessings upon blessings. Yani the doors of heaven are going to open for you. Milango ya baraka na ya mbingu inakwenda kufunguka kwa ajili yako. Ni siku ya Jumapili hii, nasema ni Jumapili hii, kuanzia saa 1 kamili za asubuhi nitakuwa na ikomboa ulimwengu, nitakuwa naunganisha watu na mwezi wa 12. Angalia, mwezi una macho, una masikio, mwezi una mkono, una kinywa, ina akili nyingi zaidi ya akili ya mwanadamu. Kadhalika mwaka. Nitasimama nikitamkia Disemba, utatoa mema kwa ajili ya watoto wangu. Wewe hujaiona, mimi natangulia kuona tarehe 1 mpaka tarehe 31. Na ndio maana kama waliweka ajali, nategua ajali. Kama waliweka magonjwa, nafuta magonjwa. Walitamka laana, natamka kubarikiwa. Kwa hiyo njoo nikukabidhi mwezi. Unajua kabla haujaingia kwenye ule mwezi, kuna mtu ametangulia kwa ubaya, kwa madhabahu ya ubaya, ameenda kutamka kwamba this person will never pursue. Eti huyu mtu hata kaa ondoke, hata kaa afanikiwe, hata kaa toboe. Babu, utanipenda wewe. Siku ya Jumapili nitakutamkia kutoboa kwako, na utakwenda kutoboa zaidi ya wazazi wako, zaidi ya mamako, zaidi ya baba yako, zaidi ya marafiki zako na zaidi ya ndugu zako. Sasa siku ya Jumapili itakuwa ni celebration ambako tunakwenda kusherehekea baraka zetu. Tutasherehekea majumba yetu, ndoa zetu, uchumi wetu, biashara. Tutasherehekea kila kilicho chema ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Na wakati ule hukumu ulipokuwa umewekwa, na mihuri na saini imeshapigwa na pete ya dhahabu ikavuliwa, akavalishwa amani. Hapo ndipo Mungu alipoingilia kati kuleta furaha na kicheko kwa Wayahudi. Kuna furaha itaingia kwa ajili ya biashara yako.
Kuna furaha itaingia kwa ajili ya ndoa yako. Mimi nimekuja tu kukualika ya kwamba naitwa The Sniper One Flash ya Radio Homa na Jiji, Nabii mjanja nipakwa mafuta kijanja. Baba amenimpa macho zaidi ya bundi. Ndege bundi peke yake ndiye ndege mwenye uwezo wa kuona gizani. Bundi, bundi peke yake. Ndege wengine wote wanaona mchana, bundi aonagi mchana tu, anaona na usiku. Baba amenipa mafuta ya kuona katikati ya giza yako. Unaweza ukaa huko kwenye giza la magonjwa. Nitasafiri nikuambie chanzo cha ugonjwa wako ni A, B, C, D. Inaweza ikawa chanzo cha giza lako ni ukoo na familia. Baba si ameniingiza kwenye ukoo wako kule Moshi, kule Tanga, kule Mara, kule Mtwara, kule Mbeya na kadhalika. Mimi kazi yangu ni kutabiri. Unajua Mungu anamwambia Yeremia, kabla haujatoka kwenye tumbo la mamako tayari nilisha kuodeni, nilisha kuweka wakfu kwa ajili ya unabii. Kwa hiyo Mungu amenipaka mafuta, natabiri mpaka najipenda mwenyewe. Nimetamka matunda, natamka unabii, natamka nyumba, natamka ndoa, natamka afya, natamka pesa. Nataka Jumapili usije mwenyewe, ni saa 1 mpaka majira mchana, saa 7, saa 8. Alafu wale wote waliozaliwa mwezi wa 11 tutakuwa nakata keki ya happy birthday to you, happy birthday to you. Nataka uniletee na watoto wako na familia yako zaidi sana. Saa 12 kamili za asubuhi nitakuwepo, niko ofisini nikimpokea mtu moja moja. Utaniona saa 12, nitakutabiria, nitakuombea, nitakuponya, nitakufungulia malango na nitaua wachawi wako. Hivi unajua mimi naitwa nabii muuaji? Babu muuaji. Mwingine anasema, he, muuaji we? Ndio mimi hapa naitwa nabii muuaji. Yeyote aliyepanga kukuua, babu, nitamuua kwa niaba yako. Sasa nataka uwahi saa 12, saa 12 kamili za asubuhi mpaka saa 1. Naona watu saa 12 actually, kabla saa 1 nakuwa nimemaliza. Naonana na mtu mmoja moja, na nataka ualika, ni siku ya Jumapili. Hichi hapa ni kitambaa, ni nyeupe, na hii hapa ni simu, ni nyeusi. Hivi vitu ni vitu viwili tofauti. Hakuna namna kisayansi au namna ya kibinadamu utaibadilisha hichi kitambaa kuwa cheusi. Namna ya kuibadilisha kitambaa kuwa cheusi ni lazima uichafue, uingize kwenye matope. Na ndio maana watu wengi maisha yenu yanakuwa mazuri tu. Na alikupanda kuwa mzabibu mwema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Wewe hujageuka kuwa tu mgonjwa, kuna mtu amekubadilisha. Ni kisayansi, hakuna namna ya kubadilisha hii, labda uipake rangi. Sasa mimi nakuja na sayansi ya kiroho. Hichi ambacho ni cheusi na kibadilisha kuwa cheupe kwa kutamka, ndio tunda la mdomo. Utanipenda babu. Alafu hichi cheupe nina uwezo wa kukigeuza kuwa cheusi, na hata mganga wa kienyeji ana uwezo wa kumtamka mtu mwenye ndoa nyeupe, ndoa yake ikaingia nyeusi. Ni vitu vya kiroho. Sasa leo ndoa yako haina amani, biashara imegoma. Unajua tulianza mwaka toka Januari, Februari, March, May, April, June, July, August, September, October. This is November. Tunaingia December. Umeelewa? Alafu namba zako wewe badala ya kusoma kwenda nyuma zinasoma Kiarabu. Zinatokea kulia kwenda kushoto. Namba zote zinatakiwa zianzie kushoto kwenda kulia. Ambazo zinaanziaga kulia kwenda kushoto hazisomeki. Hujui kusoma Qurani wala hujui kusoma Kiarabu wewe. Hiyo ni ngoma ambayo inafanyika kiroho. Kwa nini ndoa yako haisomeki? Kwa nini afya yako haisomeki? Kwa nini uchumi wako hausomeki? Kwa sababu kuna mtu amebadilisha nyeupe kwa nyeusi na nyeusi kwa nyeupe katika ulimwengu wa kiroho. Haikupakwa rangi, haikuchafuliwa kwenye matope au kwenye kinyesi kikaanza kunuka. No, kuna mtu ameenda kukaa kwenye madhabahu. Njoo tukae kwenye madhabahu. Jumapili nitaomba matunda, lakini make sure umekuja katika maombi makubwa ya kinabii. Sisi kazi yetu ni kuomba. Yuko Mungu mbinguni asikiae maombi. Kazi yetu sisi ni kuomba, na as long there is God in heaven, kwa vile tu kuna Mungu mbinguni ajibuye maombi. Kazi ya watoto wa Gathering of Eagles, kazi ya watoto wa The Sniper One, kazi ya watoto wa Nabii wa Makomora, kazi yetu si ni kuomba. Kwa hiyo tumeanza maombi tarehe 19 actually, tunaenda mpaka mwisho wa Januari na mpaka ikieleweke. Kazi yetu ni kuumba. Ulimi wako na ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Inategemea unaandika nini kwa ajili ya mwaka. Nitakufundisha vizuri kuhusiana na mwaka. Mwaka una mambo makubwa na mwaka una mambo mabaya.
Isipoamuliwa kwa ajili ya mema yako, itatapika, itaamuliwa kwa ajili ya mabaya yako. Sasa kataa hicho. Nataka uje tutunge wimbo mpya. Nina wimbo mpya, wimbo. Daudi anasema na Bwana akaweka wimbo mpya kwenye kinywa. Kinywa changu na ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Utaimba nini? Mimi nimemaliza. Si unajua nakupenda tu, nakuombea. Nakuombea kila wakati. Uje na familia yako na rafiki yako na ndugu yako. Si nimemaliza. I love you.